Tuanze kufanya kile tunachopaswa kukifanya. Ni wakati wa mahubiri katika sikukuu hii kubwa ya Pentekoste. Aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela alipopata binti wake wa kwanza kwa Winnie, jamaa yake Chifu Mdingi alipendekeza mtoto huyo aitwe Zenani. Jina Zenani kwa lugha ya huko maana yake kitu gani umeleta duniani, au mchango wako utakuwa upi duniani? Sasa nilipokuwa nikisoma masomo ya leo, nikakumbuka maneno hayo niliyoyasoma katika historia ya familia ya Rais Mandela miaka kadhaa iliyopita. Nikaikumbuka changamoto hiyo aliyopewa binti wake Mandela katika uchanga wake na kuionyesha na changamoto tunayopewa siku ya leo tunaposherehekea sikukuu ya Pentekoste. Mtoto mchanga anazaliwa, babu yake anamuuliza swali, kitu gani umeleta duniani? Mchango wako utakuwa upi duniani? Ndugu zangu, tunatafakari na kujiuliza leo hii, Mungu Roho Mtakatifu huyu tunaye shangilia ujio wake ametuletea nini duniani? Na mwisho tutajiuliza mchango wetu sisi tunaotembelewa, tunaompokea huyu mgeni ni upi katika ulimwengu huu baada ya kuwa tumempokea maishani mwetu. Ndugu zangu, leo ni sikukuu ya Pentekoste, ni siku ya kuzaliwa kanisa iliyojaa Roho Mtakatifu. Ni siku ambayo Roho wa Bwana aliwashukia wafuasi wa Yesu pale Yerusalemu. Ni siku ambayo maafa ya Babeli yaliyoigawanya na kuivunja jamii ya watu yalitenguliwa na Roho Mtakatifu, watu wakaongea lugha moja, lugha ya imani, lugha ya mapendo. Sasa tuendelee kujiuliza, Roho Mtakatifu ameleta nini duniani? Kitu gani kipya ametuletea sisi waamini wa Kikristo? Ndugu zangu, mchango wa Roho Mtakatifu kwetu ni mwingi. Hatuwezi kujadili na kumaliza katika dakika hizi chache tulizo nazo. Kwa muda huu mfupi tulionao, naomba tuzungumzie mchango mmoja muhimu, nao ni umoja anaotuletea, muunganiko wa kidugu wa kimungu anaotuletea. Kazi mojawapo kubwa ya Mungu Roho Mtakatifu ni kuunganisha watu. Roho Mtakatifu anatufanya tuongee lugha moja ya upendo, lugha moja iliyojaa imani. Wakati wa ujenzi wa mnara wa Babeli, watu walikusanyika wakiambiana, haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Huyo ni mwanadamu, ni kiumbe, ni kama alitaka kushindana na muumba wake. Binadamu katika kiburi chao wanataka wajenge mnara uvuke mawingu, wakisema tunataka tumchungulie yule aliyetuumba, tuone huko anakoishi. Watu wa Babeli ni kama walitaka kutangaza ubabe, Walitaka kuwa vinara, wakavitumia vipaji vyao vibaya. Na Mwenyezi Mungu akupendezwa na mradi huu. Mungu akasema, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane. Tangia hapo watu walitawanyika, wakaanza kuzungumza lugha mbalimbali, watu wakaanza kutoelewana, kukawepo na lugha tofauti tofauti kadiri ya makabila tofauti tofauti, kadiri ya mataifa tofauti tofauti. Umoja huo sasa uliopotea Babeli ulijarudishwa na Mungu Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, likawa kosa lenye heri. Huko Babeli watu walitumia lugha ya kubomoa, lugha ya ubinafsi, lugha ya yangu, changu, vyangu, lugha ya kusambaratisha, lugha ya kutawanya. Lakini lugha iliyozungumzwa siku ya Pentekoste ilikuwa lugha mpya, lugha ya upendo. Mitume waliongea kwa Kiyahudi, wengine waliongea kwa Kiebrania, lakini kila aliyekuwepo pale alisikia mahubiri hayo kwa lugha yake ya asili na kuelewa bila kuwepo mkalimani. Hiyo ndiyo nguvu ya huyu Mungu tunayemwabudu. Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu tunayeshangilia ujio wake leo. Anatuwezesha kuwa pamoja. Yale ya zamani tunayasahau, tunayaanza maisha mapya, maisha yaliyojaa matumaini, maisha yaliyojaa maelewano. Hata kama tutatofautiana kilugha, lakini kwa lugha ile ya upendo mioyo inaweza ikawasiliana ikaelewana bila kuwepo maneno ya kawaida ya kibinadamu. Lugha ya Pentekoste ilikuwa lugha ya kujenga, ilikuwa lugha ya kukusanya kila kilichotawanyika. Ni bahati mbaya iliyoje kuona kuwa cheche za Babeli za kubomoa bado zipo mpaka leo hii. Ni bahati mbaya iliyoje kuona mbegu ya Babeli ya uasi na utengano bado yajitokeza hapa na pale, hata ndani ya familia zetu, hata kati ya ndugu waliozaliwa na baba mmoja na mama mmoja, kuna kutokuelewana, kuna kutengana na mambo mabaya mabaya yanayofanana kama. Lakini la kusikitisha zaidi ni kuona mbegu hiyo ya uasi, mbegu hiyo ya utengano ikijitokeza kama walivyofanya watu wale waliotaka kujenga mnara wa Babeli. Watu wanapakana matope, watu tunashabikia taarifa za hovyo za uongo, watu wanasingiziana. Matokeo yake ni familia kutokuelewana, watu kuchukiana na mambo mengine kama hayo. Mtu anasikia fulani kajitokeza, kaandikisha jina lake, anataka kurekebisha ndoa yake, anataka afunge ndoa kanisani. Majungu yanaanza, vimemo, vikaratasi vinaanza, huyu hafai, huyu hivi na hivi, ugwaroga akaroga nanka akaroga nanka, mradi mchafuane, mharibiane jina. Ukautura ulikuwa watu usiyaseme hayo miaka yote. Ni mbegu ile ile ya Babeli, ya uasi, ya utengano, ya kututakiana yaliyo mema. Sasa katika mazingira kama haya, wakati huu kuliko wakati mwingine wowote, tunahitaji lugha ya Kipentekoste, lugha ambayo itatuunganisha, itatuletea upendo, upendo utakaotuwezesha kukaa meza moja na wale tuliodhani kuwa ni adui zetu, tukaziongelea tofauti zetu kwa uwazi, Tukazipatia suluhisho ili hatimaye tuishi kwa umoja, tuishi kwa amani kama ambavyo Kristo mfufuka kila alipowatokea mitume na wafuasi wake aliwatakia amani, aliwatakia furaha na kadhalika. Nasi katika mazingira kama haya, hasa nyakati hizi, tuombe kuongea lugha ya Pentekoste kama hii, lugha ambayo itatuweka pamoja kama ndugu, tukaelewana, tukatakiana umoja na amani kama ambavyo inatakikana kwa waamini wa Kikristo. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzoni mwa ibada hii, mbele yetu tunao wanandoa tarajiwa jozi 101. Hawa ni zawadi tosha ya Pentekoste katika parokia yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanzoni tulidhani ni utani. Mwanzoni mlipojiandikisha kwa wingi, nikawa naongea na wengine nikasema, basi wamejiandikisha 100 na kitu, lakini walau tutapata 50 kati ya hao, wengine yawezekana wakaishia njiani. Wazungu wanasema mmetuprove wrong, kwa maana ya kwamba mmetukata kilimilimi. Kama mlivyojiandikisha, tumesafiri wote, tumehangaika katika maandalizi mpaka tunakamilisha shughuli hii tukiwa na namba hii 101 kasoro moja ambaye tunajua sababu zake. Basi naomba tujipongeze tena kwa usalama. Wakati tunafurahi hivyo na kushangilia na kumshukuru Mungu kwa ustahimilivu wetu, na waombeni tumkumbuke ambaye angekuwa nanyi, yule dada Adria Mkanyerere aliyefariki dunia katika siku nadhani kuelekea siku ya mwisho ya mafundisho ya maandalizi haya ya ndoa. Kwa sekunde moja tukae kimya tukimwombea amani ya Bwana. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumwombee vile vile mme wake aliyemwacha, atakuwa ana hisia tofauti wakati huu anapojua wenzake alioanza nao wanaendelea na shughuli hii. Naye tumwombee moyo wa uvumilivu na matumaini, na Mwenyezi Mungu amjalie kutulia katika mazingira haya magumu. Sasa ndugu zangu maharusi, ninajua mmefundishwa mambo mengi wakati mnajiandalia sakramenti hii ya ndoa. Sina nia ya kuyarudia, lakini nitaje mambo mawili muhimu: kuvumiliana na kusameheana. Fadhila hizi ni muhimu. Fadhila hizi za kuvumiliana na kusameheana ni uti wa mgongo kwa wanandoa. Ukweli ni kwamba hakuna familia isiyo na mapungufu. Niwahakikishieni leo, huoi wala huolewi na mtu asiye na mapungufu. Uzuri nyote mmeshaishi pamoja, mnajuana. Lakini kama unajua mwenzio ana mapungufu, usidhani kwamba ni yeye peke yake. Hata ungeenda kwa jirani ungeyakuta mapungufu. Hata ungeenda nchi nyingine ungekuta mapungufu hayo hayo. Ni ubinadamu. Kumbe huoi wala huolewi na mtu asiye na mapungufu. Kwa miaka hii nilionayo 30 ya upadre, nimewaona watu wengi, nimewahudumia watu wengi weupe na weusi kutoka mataifa mbalimbali katika nchi mbalimbali.
Na kwa uzoefu huo naweza kushuhudia kuwa hakuna ndoa iliyokamilika wala familia iliyoboreka bila kuwa na mazoea ya utamaduni wa kuvumiliana na kusameheana. Mkikosa hayo mawili, mkashindwa kuvumiliana, mkashindwa kusameheana, ndoa itasambaratika. Na waomba mlichukue hilo, litawasaidieni. Mvumilie mwenzio na sameheaneni inapotokea mkapishana kauli kwa namna moja au nyingine. Usikubali kwenda kulala usiku ukiwa na hasira dhidi ya mwenzio. Ni hatari kwako kama ilivyo hatari kwake. Kuna ujumbe ulikuwa ukizunguka kwenye mitandao siku chache zilizopita. Nadhani ni ujumbe muhimu kwenu na wahusu, hasa ninyi mnaofunga ndoa leo hii. Mtu mwenye busara aliulizwa, hasira ni nini? Alitoa jibu zuri akasema, hasira ni adhabu unayojipa mwenyewe kwa makosa ya mtu mwingine. Hasira ni adhabu unayojipa mwenyewe kwa makosa ya mtu mwingine. Unadhani unamkomoa mtu kwa kumnunia siku nzima, kumbe wewe unazalisha vidonda vya tumbo ndani ya tumbo lako. Bila msamaha, ndugu zangu, familia itakuwa uwanja wa migogoro. Bila msamaha, familia itakuwa uwanja na mlipuko wa ugomvi. Panapokosekana uvumilivu, panapokosekana msamaha, familia inaugua polepole na mwishowe itasambaratika. Tuombe hilo lisitokee kati yenu ninyi mnaofunga ndoa leo hii. Lakini licha ya kuvumiliana na licha ya kusameheana, wanandoa ni lazima muwe available, wazungu wanasema, mpatikane pale nyumbani, hasa mababa. Wababa wakati mwingine katika kisingizio cha kutafuta mnapotea mazima, mnakosekana nyumbani. Lazima mpatikane pale nyumbani, kuwepo na mawasiliano yaliyo hai na wanafamilia. Watoto wajue kuwa wewe ndiye baba wa familia, kwa vile wanakuona mara nyingi pale nyumbani, unapatikana hapo nyumbani. Watu wengine mpaka umpate labda kuwe na sherehe au mazishi pale nyumbani. Tubadilike, utu wema unaanza katika familia. Mchakaliko wa kwanza iwe familia yako, iweke sawa, wakufahamu, wafahamu vizuri, ndipo mengine yafuate. Kumbe licha ya kusameheana, licha ya kuvumiliana, lakini wanandoa tupatikane katika familia zetu. Watoto watujue kwamba huyu ndiye baba, huyu ndiye mama. Lakini na wewe baba, mama, muwajue watoto wenu, mjue kasoro zao, muweze kuwarekebisha kabla hawajajenga usugu katika tabia ambayo pengine haifai katika jamii. Mwisho na waombeni, kuweni wanyenyekevu. Mtakatifu Augustino ambaye ni msimamizi wa parokia hii ya Buyango aliandika akasema, majivuno yaliwabadili malaika wakawa mashetani, lakini unyenyekevu huwafanya watu wawe malaika. Huyo ni Augustino tunayefurahia uongozi wake hapa Buyango. Alisema majivuno yaliwabadili malaika wakawa mashetani, nao unyenyekevu huwafanya watu wawe malaika. Ndugu zangu, kwa maneno hayo ya Mtakatifu Augustino, sote kwa pamoja, hasa hasa wale wanaofunga ndoa leo hii, tunaalikwa kushirikiana, tunaalikwa kusikilizana na kunyenyekeana. Ndugu zangu, unyenyekevu sio udhaifu kama watu wengine wanavyodhani. Kinyume chake ni mtu aliye jasiri peke yake Awezaye kunyenyekea ili mambo yaishi. Nyenyekeaneni, sikilizaneni, panga pamoja, ndipo mtafanikiwa. Mungu Roho Mtakatifu awatangulie. Mwisho kabisa ni wakabidhi kwa familia takatifu ya Nazareti, familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Kwao mjifunze kuvumiliana, kwao mjifunze kupendana, kwao mjifunze kubebana katika hali ya furaha na hata nyakati za mashaka. Wale hawakubadilishana maagano hayo tu, bali waliyaishi na kila mmoja akayaona akayashuhudia. Mwalikeni Yesu na mamaye Maria katika familia zenu. Hakikisheni mnawaomba wakae nanyi. Waalikeni washiriki furaha zenu na kuzidumisha. Waalikeni washiriki mapungufu yenu na kuwakamilisha. Sote tuliohudhuria maadhimisho haya tunawaombea ninyi maharusi wetu, na tutawaombea daima, ili siku zote tangia leo na kuendelea mtembee pamoja siku kwa siku, na kama ndiyo mapenzi ya Mungu, basi kila mmoja ajaliwe kuona uzee wa mwenzake. Tumsifu Yesu Kristo.